Morgan Isidori, ni afisa elimu na mawasiliano TRA mkoa wa Mwanza. Kama ilivyo utaratibu wa kawaida, Mamlaka ya Mapato kila mwaka tumekuwa na siku ya pongezi kwa mlipa kodi. Na sisi mkoa wa Mwanza tumeandaa siku ya pongezi kwa mlipa kodi kwa mwaka 2025 ambapo tutatoa zawadi na kuwatunuku walipa kodi wetu ambao wamefanya vizuri kwa mchango wao wa kodi kwa mwaka 2023/24. Kwa mwaka huu vigezo ambavyo tutakuwa tumevitumia ni kama ifuatavyo. Kigezo cha utunzaji wa kumbukumbu za biashara, kwamba mlipa kodi ambaye utunzaji wake wa kumbukumbu za biashara tunasema kwamba alizingatia taratibu za kisheria kwenye utunzaji wa kumbukumbu za biashara, basi kutakuwa na mlipa kodi ambaye amepata zawadi katika kipengele hicho. Lakini ulipaji kodi kwa wakati. Ulipaji kodi kwa wakati, lakini pia tunacho kigezo kingine cha kiasi cha kodi kilicholipwa. Kwa hiyo tunacho kia kigezo cha mlipa kodi ambaye amelipa kiasi kikubwa cha kodi kwa mkoa wa Mwanza kwa mwaka 23/24. Lakini ushirikiano baina yetu sisi na walipa kodi wetu. Kwa hiyo mlipa kodi ambaye amekuwa akitoa ushirikiano chanya kati yake na Mamlaka ya Mapato, pia tumetumia hiyo kama ni kigezo cha kutoa tuzo kwa walipa kodi wetu. Lakini pia matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki. Kwa hiyo katika vigezo hivyo vyote tutakuwa na kategori mbalimbali za kutoa zawadi kwa walipa kodi ambao wamefanya vizuri. Kwa mkoa wa Mwanza tarehe 19 mwezi Februari itakuwa ndio siku ya kilele cha utoaji wa tuzo hizo, na tumeandaa matukio kadha wa kadha kabla ya siku hiyo. Siku ya tarehe 17 tutakuwa na tukio la kurejesha kwa jamii, kwamba tunao utaratibu wa kutembelea wahitaji na kuwapatia vitu mbalimbali. Tunasema tunao utaratibu pia wa kurudisha kwa jamii ambao tutaufanya siku ya tarehe 17, na ambapo tumepanga kuwa na tukio la kutembelea gereza la Butimba ambapo tutapeleka mahitaji mbalimbali kwa wenzetu ambao wako pale. Lakini kwa tarehe 19 tumeandaa matembezi ya amani ambayo yatakuwa yakiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Nyamagana ambaye atakuwa ndo mgeni wetu rasmi katika tukio la asubuhi. Tutakuwa na matembezi ambayo yanatarajia kuanzia eneo la kituo cha polisi Mabatini na kuishia katika uwanja wa michezo wa Nyamagana. Baada ya tukio hilo basi tutakuwa na matukio mfuatano ya michezo mbalimbali ambapo tutakuwa na michezo ambayo tumeandaa kati yetu sisi na walipa kodi. Tutakuwa na mchezo wa mpira wa miguu, tutakuwa pia na mchezo wa netball, tutakuwa na michezo ya kukimbiza kuku, tutakuwa na mchezo wa kucheza ya kukimbia kwenye gunia na michezo mingine kadha wa kadha. Lakini baada ya kuhitimisha tukio la michezo na kutoa zawadi kwa washindi wa michezo, basi jioni tutakuwa na hafla fupi ambayo tutaitumia kutoa zawadi, ambapo tunategemea katika hafla fupi hiyo mgeni wetu rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kupitia taarifa hii rasmi, basi naomba niwakaribishe walipa kodi wetu wote na wananchi kwa ujumla siku ya tarehe 19 kushirikiana nasi katika kuipendezesha siku yetu ya pongezi kwa mlipa kodi mkoa wa Mwanza. Lengo la kutoa zawadi ni tunasema ni kuwapa motisha katika maana ya kuwahimiza. Unajua swala la kulipa kodi ni swala la kiuzalendo. Sawa? Kwa hiyo tunapozungumza kutoa pongezi ni kama kuwatambua ili na kuwajengea ile hali ya kuendelea kutekeleza wajibu wao wa kisheria. Kwa hiyo zoezi hili tumekuwa tukilifanya kila mwaka. Mwaka juzi tumefanya, mwaka jana tumefanya, na mwaka huu pia tunafanya. Kwa hiyo ningesema ni zoezi ambalo limekuwa ni endelevu, ambalo limekuwa ni la kutuunganisha kati yetu sisi kama Mamlaka ya Mapato na walipa kodi wetu.